Hii ni Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa habibana Muhammad rasulullah. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wakafa billahi shahida. Ma baada, kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji wa Mtoro TV, tumshukuru sana Mungu Mola ambaye akatujalia kupata siku ya leo, alhamdulillah, na leo kutujalia katika darasa yetu ya siku ya leo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe afya njema kwa sisi zote na kwa wale wote ambao wana magonjwa mahospitalini na majumbani, Mwenyezi Mungu pia ampe afya njema. Na wale ambao wako sehemu mbalimbali ambao wamepatwa na madhila mbalimbali, Mwenyezi Mungu pia wampe shufaa, kwa sababu mimi na wewe tumepata afya siku ya leo kuja kuzungumza hapa na kusikiliza haya mambo, alhamdulillah. Kwa siku ya leo pembeni wangu hapa nimeshika kikopo, maanake ni ishara ya kuonyesha kwamba nakuletea darasa nzuri kabisa kwa siku ya leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii nimekuja kukuletea tiba nzuri kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kuna tiba ambayo, kuna maradhi ambayo wanasumbua watu wengi sana, na maradhi hii ni maarufu sana, ni maradhi ya presha. Watu wengi huwa wanasumbuliwa sana na maradhi ya presha, na hata wakienda mahospitalini huwa wanapata tule utulivu kidogo, lakini bado inaendelea kuwepo. Maradhi haya ndugu zangu ni makubwa zaidi na ni vigumu sana kwa mwanadamu kutibika. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tulishawahi kusikika akisema kila ugonjwa una dawa, kasoro tu mauti na uzee basi. Lakini kila maradhi yoyote ina tiba yake, ndugu zangu wapenzi watukufu. Na mimi leo hii nimewapendelea kheri, kila mwenye shida yake siku ya leo nije nimwelekeze ili namna gani ya kuweza kujisaidia mbele ya safari, kwa sababu ukinitafuta nikakupatia hiyo tiba, walillahi alhamdu. Pia na mimi nimekuwa miongoni ya kutoa sadaka yangu kukusaidia wewe ndugu yangu katika imani, na wewe pia ukipona utaniombea mazuri. Dawa yetu leo hii inaitwa miti saba ya ajabu. Ni katika miti saba ya ajabu yenye uwezo mkubwa kabisa, ni mchanganyiko ya miti saba ya ajabu ambayo ina uwezo wa kupambana na kutibu maradhi yoyote ambayo inasumbua mtu ya moyo, maradhi yoyote. Jambo la kwanza, dawa yetu hii inaenda kutibu maradhi ya moyo, maana yake moyo mkubwa. Kwa wale ambaye ana moyo mkubwa, moyo imekuwa mpana, imekuwa mkubwa sana. Na nikwambie ndugu yangu, moyo ukiwa mkubwa, ishakuwa nimevimba, limekuwa kubwa, lazima wewe uende India. India kabisa ukafanye tiba. Sasa piga mahesabu ya kwenda India. Kwa mimi na wewe walala hoi wauza genge, basi tutakuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maana yake tutakuwa msiba kutokana na ile kukosa ile uwezo wa kwenda nje. Ila wenye uwezo ambao Mungu amemruzuku wataenda. Kwa sababu gani? Wana uwezo. Na mimi leo nimejitolea kuja kukutetea moyo wako, kukuletea sadaka ya dawa ili na wewe mambo yako yaende. Ndio maana nikatoa sadaka yangu kama hivi, kama Mwenyezi Mungu naye amenifahamisha kujua miti, walillahi alhamdu. Na mimi nimetoka huko Umasaini mpaka nimekuja kuwatangazia tiba nzuri kabisa. Jambo la kwanza tumesema inaenda kuondosha, kutibu maradhi, manake moyo mkubwa. Kwa yule ambaye ana moyo mkubwa, basi akimbilia dawa hii miti saba ya ajabu, manake Allah ataleta kheri na atapona. Na jambo lingine, dawa hii inaenda kuondosha maumivu makali ya moyo. Kuna watu wanasumbuliwa sana na maumivu makali, moyo unauma sana, maumivu makali.
Na ugonjwa wa presha huwa akimsumbua mtu yoyote, na pia haitakiwi wewe huwa na mawazo mawazo, kufikiria sana, maana yake ndio inazidi kuwa presha inapanda. Kwa Mwenyezi Mungu akipenda kwa uwezo wake, dawa hii inaenda kuondosha maumivu makali ya moyo. Na jambo lingine, dawa hii inaenda kuondosha presha ya kupanda. Maanake presha ikipanda sana inakuwa inamchanganya sana mgonjwa, mtu anakuwa anashindwa. Na jambo lingine, inaenda kuondosha presha ya kushuka. Maanake inatibu presha ya kupanda na ya kushuka. Na katika magonjwa ambayo yanaua ghafla sana ni presha. Utasikia mtu kafa hajaumwa, ni presha. Alikuwa ana presha. Maanake ni magonjwa ambaye ni makubwa sana ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atuepushe nao. Kama haijakufikia omba Mungu sana, mara nyingi isije kukupata. Na hata kama una presha, jitahidi kufanya mazoezi pia. Unajua mazoezi ni katika tiba namba 1 duniani. Tiba namba 1 ni mazoezi. Hata mgonjwa akiumwa nini na nini, akienda hospitalini, kwanza jambo la kwanza mazoezi. Lakini na mimi pia nakushauri ndugu yangu, kama una presha fanya manake mazoezi ili presha yako zidi kushuka kuwa size ya kati, ili usije kawa na matatizo. Manake pambana na hilo, manake fanya mazoezi na pia jitahidi uje uchukua miti saba ya ajabu kwa ajili ya kuweka presha yako sawa. Kama liko juu sana, dawa hiyo ukitumia, manake presha yako itaenda kuwa sawa kabisa, level ambayo iko safi kabisa, wala haishuki sana. Manake ukitumia dawa hii miti saba ya ajabu itakusaidia, manake presha kama iliko juu itakuwa size ya kati. Na jambo lingine, dawa hii inaenda kuondosha maana yake kwa wale ambaye wanasumbuliwa na pressure, huwa wanakuwa na kawaida moja. Maana yake pressure ya kupanda akisumbua sana mtu anakuwa anapata stroke, kuparalyze. Mtu ambaye anapatwa na pressure, matokeo anapata ugonjwa ambaye anaitwa manake kuparalyze, manake mdudu. Mtu anakuwa haongei, alikuwa anaongea tu vizuri, lakini wakati akipatwa na ugonjwa huu hataongea, mwili mzima ana paralyze. Kwa Mwenyezi Mungu akipenda, dawa hii itaenda kuondosha nani maradhi hiyo. Ukipata miti saba hii ya ajabu, Mwenyezi Mungu ataleta kheri na itaenda kuondosha hiyo maradhi yako, maana yake ya stroke. Na pia mtu aliyokuwa na miguu, maana kukiwa na pressure miguu inavimba sana ndugu yangu. Nakuta mtu miguu imejaa imevimba, maana yake ni pressure. Utakuta mtu maana yake anakuwa anajisikia kizunguzungu, kizunguzungu pia ni pressure. Na dawa hii Mwenyezi Mungu akipenda inaondosha maradhi ya kizunguzungu. Ukiwa na maana yake kizunguzungu inakusumbua sana mara kwa mara, ni huwa anakuwa ni pressure. Na pia dawa hii inaenda kuondosha maana yake ganzi. Watu wengi leo utasikia mguuni nishika ganzi, mwili ganzi. Kwa dawa hii pia ukipata dawa hii ya pressure miti saba ya ajabu inaenda kuondoshea maradhi maana yake ya pressure au ganzi, inaenda kuondosha. Na jambo lingine, dawa hii inaenda kuondosha manake mafuta machafu katika mfumo wa mishipa ya damu. Leo sisi katika ulaji pia tunakosea, unaweza ukapiga supu ukanywa na soda ya baridi, matokeo inaenda kukuletea manake damu inaenda kuganda katika mishipa ya damu, ndio unapata ugonjwa wa ganzi. Kwa utakuwa kila siku ganzi. Kwa sababu gani? Katika ile mlo ambayo tunakuwa tumekosea kosea sana. Na dawa hii Mwenyezi Mungu akipenda inaenda kuondoa maumivu makali, mlipuko ya moyo. Mtu akiwa na presha, moyo unakuwa unalipuka, alafu mtu anajisikia mara kwa mara kama ana wasiwasi wasiwasi fulani hivi, ana wasiwasi kutokana na hiyo maradhi ya presha, au anajisikia anataka kupiga kelele, pia hiyo ni maradhi ya presha. Ukipata miti saba ni manake ni mwisho ya tatizo lako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Utapataje sasa dawa hii? Manake unitafute popote ulipo ndugu yangu, uwe nje ya nchi au ndani ya Tanzania hii, mikoa mbalimbali kama hapa Morogoro, Mwanza, Kahama, Shinyanga na kadhalika. Inshallah unitafute, unipigie simu zangu hapa, namba zangu zinapita chini ya screen hapa. Unitafute kwa WhatsApp au njia ya simu popote nilipo. Mwenyezi Mungu akijalia nitatoa tiba hii ya miti saba ya ajabu, mwenye kutibu kabisa maradhi ya moyo, maana inasaidia mpaka mishipa ya moyo iliyosinyaa. Kuna watu wengine nataka kusinyaa moyo, wanaambia kata, weka mpira. Sasa mpira huwa ina mwisho, Hakuna kisichokuwa na mwisho. Mpira ile itaenda, matokeo itasinyaa, itachoka, na matokeo mtu anapoteza uhai. Sasa cha kufanya, kimbilia miti hizo za asili ya kimang'ati ili upate wewe kujisikia vizuri, manake moyo wako, ile mishipa ya moyo irudi. Wewe ushawahi kumwona mzee wa kimang'ati au mzee wa Kimasai anauma pressure? Hakuna. Sasa jiulize kwa nini? Kwa sababu sisi ndugu zenu wafugaji tunapenda kudumu katika miti za asili mara kwa mara, kama nilivyosema kabisa. Huwezi kumwona mzee wa Kimasai ana sukari, wala huwezi kumwona mzee wa Kimasai anatembea kila siku presha juu juu. Maana yake kutegemea inatokana na nini? Kila baada ya muda sisi ndugu zenu tunakwenda gereji. Na mimi nimekuleteni zawadi kama hivyo. Chukua dawa hii iokoe maisha yako na haya ndugu yako. Inshallah utanipigia simu na mengi, tukiachana na haya maradhi ya moyo, maradhi mengi yanatibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.